Najua ni kwamba katika utunzi, katika uandaaji mpaka kufikia hapa. Kwanza why Walter Chilambo ukaamua kumshirikisha na sio mwimbaji mwingine?
Kwanza kabisa naheshimu kile kitu Mungu ameweka ndani ya my brother Walter Chilambo, lakini pia amekuwa ni bro wangu wa muda mrefu sana. Wasichokijua watu ni kwamba tuna kazi zaidi ya hii ambayo nimeiachia na tutazitoa. Lakini kwa nini waambie, kwa nini Walter Chilambo? Mimi nafanya kile Mungu ananiambia. Nilivyofikiria, nilipopata wazo la kufanya Waambie remix, nikaona kabisa Walter Chilambo anaweza akafit kwenye Waambie, na ameweza kufit na imekuwa wimbo wa baraka sana kwa kweli. Naam.
Sasa hivi tunaona una madensa. Kwanza mambo?
Poa.
Unaitwa nani?
Naitwa Sama Baraka.
Okay. Uko na Kibonge kwa muda gani mpaka sasa hivi?
Tuna miaka mitatu. Mitatu kama sio minne. Ya, ndo tulikutana miaka ya nyuma, ndio huduma imeanza kuanzia huo muda mpaka leo.
Kibonge, ilikuwaje mpaka ukaanza sasa kusema sasa naanza na madensa? Ilikuwa hivi, ilikuwaga hiyo toka zamani au Waambie ndio imeleta hiyo idea pia?
No, hapana, yamekuwa maono ya muda mrefu kabla sijahamia Dar. Nikiwa Mbeya nilikuwa na dancers pia, lakini nilivyokuja hapa Dar es Salaam Mungu alinipatia watu, akanipatia Sama au Baraka, huyu anaitwa Frank. Yeah. Kwa hiyo Mungu alinipatia hii familia kwenda nao kwenye maono ambayo Mungu amenipatia. Kwa hiyo si tu waambie tumetoka mbali sana, yani tumetoka mbali, nikisema tumetoka mbali enzi za stoki huko, umenikumbuka. Kwa hiyo Mungu ametutoa mbali sana na tunamshukuru kwa sababu anazidi kutuonekania na anatupeleka mbali. Ukitutazama sisi kama KM Republic wa miaka mitatu iliyopita na sasa tofauti kabisa. Ndio maana tuna kila sababu ya kusema kwamba Mungu ameniongeza hatua mbele nasogea, siko pale pale nilipokuwa jana. Umenielewa vizuri? Kwa hiyo sababu tunayo nyingi na kuambia kwamba jamani, Mungu anatupenda. Miaka mitatu kuwa as a team, kila mtu ana madhaifu yake, lakini kuweza kubebana, kuweza kuombeana, kuweza kurekebishana, ni Mungu tu anatusimamia, ni Mungu anatuwezesha. Unajua watu kuwa pamoja tu ukaona wanaendelea, wengine hata mwaka tu kumaliza ni ngumu, lakini unaona kuna pahali Mungu anatupeleka, tumeweza kuchukuliana, tumekuwa familia. Yani unaona kabisa kama muda uja, hey, mbona kama sisi sana ndugu yangu fulani, hata kama hakuna huduma, lakini nje ya huduma pia sisi ni familia.
The Spirit Show.